Mashine ya kwetu tena hii hapa, kitu safi kabisa. Wanaita Swadi of the World na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, kumbuka hapa ni episode ya 3, tukizidi kabisa kuchapa nayo, kusonga nayo, kuchapa lapa na kitu safi kabisa, mashine ya kuitwa Swadi of the World. Bwana, na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Kumbuka namba zangu ni zile zile, jumlisha 1815 208 1037. Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani aka The Jolly Voice. Niite Yusko DJ. Bwana, kumbuka unanipata pia kupitia mtandao wa YouTube. YouTube pale, nenda pale afu uandike Yusko DJ Mr. Burudani. Unaweza kaandika Mr. Burudani afu utaziona picha zangu kadhaa, movie zangu zote utaziona huko. Bwana, pia bila kusahau kabisa sasa hivi kuna Instagram, nipo Instagram ambako kuna posti clip zangu za movie zote pia ambazo hazikai YouTube, unaweza ukazipata huko. Hii hapa ni Swadi of the World.
Oi, mambo vipi mtazamaji wa Utaipenda TV? So na leo tena niko maeneo ya Rockford na kuja kupiga story na kijana fulani hapa, kijana anayefanya vizuri huko YouTube. Ni kijana ambaye anajihusisha na kazi ya kutafsiria movie. Ni movie ambazo zinafanya vizuri pia, anapiga views sana kule YouTube. Sasa watu wengi huwa wanajiuliza huyu kijana na hii sauti yake ni kijana wa wapi, anatokea wapi? So na leo niko hapa kukuletea update zake na ili umfahamu vizuri. Njoo ungana nami bro. Oi bro, kwanza samahani tumekuingilia kwa kazi yako. Oi bro, vipi?
Poa poa.
Mishe zinasemaje?
Da, fresh tu tuna.
Kwanza pole na kazi.
Asante bwana.
Kwanza leo tumekutembelea, imekuwa ni ghafla sana.
Maana nimeona mmekuja tu.
Ya, si ni Utaipenda TV, nadhani tulikuwa tumeshaongea na wewe before kwamba tutakuja, lakini hatukukwambia ni muda gani ambao tutafika hapa. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Burudani, ambaye inafahamika sana kwa kama Yusko DJ. Alafu ndo ananiita sana hivyo Mr. Burudani.
Tuachane kwanza na Mr. Burudani. Hivi kwa majina ambayo uliopewa na wazazi wako unaitwa nani?
Mimi jina yangu ni ya Kibembe.
Sema tu.
Jina la Kibembe Mwala.
Buduni. Mwala ndo jina lako. Hivi Mwala ni mtu gani, kuachana kwanza na mambo ya kompyuta ni?
Mimi ni mtu ambaye ni mtu anapenda urafiki na watu, mtu ambaye anapenda sana kutabasamu, kucheka na watu, lakini sio muongeaji sana.
Hivi kwanza nani ndo aliyekushawishi kuingia hadi wewe kujiunga na hizi kazi na kuanza kutafsiria movie?
Naweza nikasema so hakuna mtu yoyote ambaye kanishawishi mimi. Unajua ni mimi peke yangu tu. Masuala ile kutazama movie hivi unajikuta unatamani. Unaona? Yaani ile kutamani ile unatamani mwenyewe, unaona tu hivi mpaka nasema hapa huyu DJ ameua. Unaona? Mbona movie kali? Kwa nini na mimi nisifanye hivi? Unaona? Yaani kutazama tazama tu hivyo unajikuta na kile kitu kimeingia moyoni. Sasa unaamua kwanza ujaribu.
Kwa hiyo naona hadi sauti imeenda kijana wangu.
Kazi hizi si unajua tena. Unakaa hapo unapiga piga kazi, sauti haiwezi ikakosa kuenda.
Ni DJ nani ambao ulikuwa unaangalia movie zake ukatokea kuzipenda sana hadi na ukaona na mimi one day nataka niwe kama yeye?
Mimi naangalia ma DJ wengi sana. Lakini ambaye namfuatilia sana alikuwa ni Zez Fingers, lakini sasa hivi namcheki sana DJ Hero.
Ndio ambaye unamfuatilia.
Maana pia sasa hivi wote ni marafiki zangu, tunabonga bonga sana.
Ushawahi uliwahi kuweka ukaribu nao nini wakawa na kushauri mdogo wetu inabidi ufanye hivi wewe?
Yeah, vitu kama hivyo huoga vikosi, kama sasa pale ndo umeanza hivi lazima kwanza utafute mtu ambaye ni mzoefu kwa hizi kazi, ili akuelekeze mawili matatu.
Labda ulipitia changamoto gani ili kuwa na uzoefu nao?
Changamoto naweza nikasema mwanzoni ni pale ndo ningali naanza kazi hii. Unajua changamoto katika kila kazi changamoto zipo. Na kama changamoto zipo ni nyingi sana. Kama hapa hivi sasa nataka ndo nianze kutafsiri movie sasa hivi. Unakuta movie nimeicheki, sasa yale maneno nimeicheki mwanzo hadi mwisho. Unajua tena yani mpaka uyakumbuke yale maneno afu uyarudilie tena yale maneno ambayo ulikuwa unasema mle ndani, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Unajikuta unasahau mwenyewe ni utasema nini ili ueleweke.
Kwanza ni kwa hapo kuhusu movie. Movie ikiwa inatafsiriwa Kikorea, wewe unakuwaga unajua Kikorea au ni vile tu unakuwaga unatupiga piga na uongo na kweli unachanga?
Hamna. Movie kwanza mi sio mpaka yani kutafsiri movie ya kuhitaji wewe mpaka ujue lugha na kitu kama hicho. Ni kitu rahisi sana tu. Yani sema kwanza ni wewe mwenyewe uwe na kipaji na wewe unapenda kazi hiyo. Yani haihitaji mpaka uwe unajua kama ni Kichina wewe unajua, lakini naelewa kidogo Kichina lakini sio kwamba nakifahamu chote. Hapa.
Unaweza ukaniongeleza kwa kidogo jina ukaongea tu maneno mawili matatu.
我开始了。
Uwe kama unafanya mazungumzo tu na mtu.
啊，你好吗？
Hapo ndo umesema.
How are you? Yani hiyo ni kama how are you? Ni hao ma? How are you? Yani kama hivyo.
Vipi ukitaka kusema mimi napenda kazi yako?
Mimi napenda kazi yako. Hapo nimesahau lakini mimi napenda ni wo, hapana. Nimesahau lakini wo mimi napenda nimesahau. Unajua tena mpaka nicheki cheki tena. Kwa maana naandika sana kwenye daftari hivi.
Kwa hiyo unapitiaga ugumu gani kuwa naandaa movie moja au clip moja hivi season?
Ugumu ulikuwa mwanzoni lakini sasa hivi ni kawaida sana sasa hivi. Ugumu ulikuwa ni mwanzoni tu. Sasa hivi naweza nikanani movie yoyote ile.
Maana hizo ni movie ambazo zinachezwa na natumaini zinakuwa zimepostiwa kwenye chaneli zao za wale ambao wanakuwa wanazicheza. Ukipost ile movie huwa ipigwe copyright au?
Hapana, kuna nani, kuna fair use afu kuna pia hizi ambazo zina copyright. Kama wewe unataka upostie ni copyright, unaweza uka contact na wale watu afu ukaongea nao tu, kama kuna kitu ambacho wanakihitaji wewe unawapatia, ama hivi mnafanya kazi kwa pamoja afu kazi inaendelea. Na pia kuna hizi ambazo ni fair use ambazo wewe unaweza tukachukua ukatumia, mambo kama na haya.
Sasa toka uanze kutafsiria movie una muda wa miaka mingapi?
Naweza nikasema sina mwaka au sina miaka, ni miezi sasa hivi. Ni miezi tu.
Kama miezi mingapi?
Naweza nikasema 10 hivi, 8, miezi 9, 10, kama hivyo.
Vipi kuhusu familia ulivyoanza na hii kazi? Familia wamechukuliaje kuhusu hii kazi?
Kwa upande wa familia kwa kuna shida yoyote ile, kwa maana mwanzoni mwanzoni mimi nilianza tu kimya kimya tu kimya kimya mpaka walipokuja kugundua hakuwa kuna shida yoyote ile.
Kwa hiyo mashabiki zako wakubwa huwa ni wakina nani?
Mashabiki wangu wakubwa kuna ambao wapo hapa Marekani, afu pia kuna wengine ambao wako nje ya nchi, kunaweza nikasema Tanzania, Kenya. Maana ndo wananicheki sana.
Sasa zile movie kuna watu wanapenda kujua zile movie huwa unazipata vipi hadi unakuwa unaziposti kwenye akaunti zako za Instagram. Inakuwa ni movie moja tu single ndo unakata vipande vipande au inakuwa vipi?
Movie inakuwa ina vipande kadha kadhaa. Kani kuna vile vipande sasa ndo unakuwa unakata wewe mwenyewe kwa vile utakavyotaka. Kama vile single movie unaweza ukataka mwenyewe kama utakatakataje pale ili iwe kwa vile unavyotaka wewe. Kwenye movie hizi, kwenye season hizi, season huwa kuna ma website kadhaa ambazo huwa natumia. Kuna ma application ambayo huwa natumia kuzicheki. Alafu nikizitaka kama hivi naona hii ina copyright, mimi naweza nika contact nao watu, naweza nikaongea nao, lakini kama ni fair use mimi naweza nikajua tu nikaicheki na nikajua hii ni fair use, nikachukua nikaitumia.
Hivyo toka uanze kutafsiri movie, usha tafsiri movie ngapi, aina movie aina ngapi different?
Movie naweza nikasema ni movie ni zile zile tu. Kuna ambao niliwahi kutafsiri ya Kikolea, lakini sasa hivi nimefuta ipogo sasa hivi. Labda kama kuna watu ambao walichukua zile faili wakaziweka kwenye simu zao, alafu kuna hizi zingine ambazo napiga sasa hivi. Naweza nikasema zote na zote ambazo nimetafsiri kwa sasa zinaweza kuwa ni kama 7 au 8 hivi. Na zingine hazina mwisho.
Vipi marafiki zako kwanza? Natumaini marafiki zako wameshajua hii ni kazi yako.
Wanajua wote, hakuna shida, wote wanafahamu kabisa kwamba mwenzetu anajihusisha na hizi kazi.
Najua bado unasoma.
Nasoma.
Vipi shuleni kule inakuwa ikupatia changamoto watu kuwa na umaarufu mwingi sana?
Hapana. Unajua kwenye shule ambao mimi naelekea kuna sana ya Wabembe, wa Afrika, unajua wa rangi kama yetu hapana. Sisi tupo kule ni wazungu. Kuna wabembe wachache wachache tu ambao pia hawanifahamu kama nilivyokuambia, mimi nafahamika sana kwa sauti lakini so kwa sura. Unaona?
Labda hujawahi kusema siku moja utakuja ujirekodi kwa sura nini ujiweke public ila kila mtu akufahamu.
Ikitokea, lakini kwa sasa sijapanga.
Lakini una Instagram.
Yeah.
Una postigi zile clip zako kule.
Yeah, anaposti clip zangu kule Instagram, unaweza kwenda kacheki tu.
Wadada hawajawahi kukutext text nini wewe kaka una sauti nzuri nini imetokea kupenda?
Unajua vitu kama hivyo vipogo na pia vipo mpaka sasa. Yaani ni kawaida tu.
Kwa kama nani msanii nani mkubwa hapa Marekani wa kike ashawahi kuku-DM au dada gani ambaye anajulikana ashawahi kuku-DM?
Msanii hapa mi hamna. Hamna msanii hapa ambaye ashawahi kuni.
Au ni ubu utoto wa 2000 ndio unapita pita na nasikia unakula mademu sana kupitia kazi yako.
Hapana, kwanza mi vitu vya mademu hivi, vitu vya mademu so vitu so vitu vyangu hivi.
So yako. Kwa nini sasa?
Ni mimi mwenyewe tu nimejiamulia. So unajua ni mtu peke yake tu anayejiamulia. Wewe unataka hivi, unataka hivi, ni wewe tu. Yaani kama una ni Mr. Mademu unaweza ukajiamulia tu peke yako.
Bwana, huyu ni kijana ambaye yuko hapa hapa Illinois Rockford, ni kijana ambaye anafanya vizuri sana kwa kutafsiri movie. So ukitaka kupata movie zake unaweza ukamtafuta kwa YouTube kwa jina la DJ Yusko, si ndio?
Yeah, Mr. Burudani.
Mr. Burudani anatafsiri movie vizuri. So na ni kijana ambaye tuseme ni kipaji chake, kwa sababu ukikutana na yeye na vitu ambavyo anavifanya ni vitu viwili tofauti sana. Pale watazamaji wa Utaipenda TV wangependa kusikia bwana atuburudishe kidogo kwanza, tusikie gisi anakwaga na tafsiri inakwaga vipi yani.
Wanataka ni
Waburudishe, utufanyie ka clip fulani ukiwa na tafsiri, yani ukiwa busy tu na tafsiri ya movie. Yeah.
Haina noma, naweza nikafanya hivyo. So unajua tena vitu kama hivi, lakini haina noma. Ngoja tufanye hivyo.
Okay, piga kidogo hapo.
Ngoja nichague clip moja hapa ambayo tayari ni kama nime download hivi.
Ndio, ndio.
Ngoja kwanza nitengeneze nani hapa na select area ili ikija kuonekana huku ionekane vizuri, si unajua tena.
Ndio, ndio.
Hapo ndo unaona tayari kama vitu kama hivyo vimeshakaa fresh kama na hivyo.
Ya, nenda sasa piga kazi mtoto wa kiume.
Ngoja tufanye hivyo. Aya. Ngoja tucheki sasa hapa inakuwaje. Ngoja tu nichague tu file yoyote ile ya kureplace. Afu hapo sasa kama hivyo sauti inasikika kwenye headphone zangu huko. Sasa naweza nikaweka tu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Sasa kama ndio hivyo movie imeanza sasa hapa. Yaani kama hapa anavyosema hapa tayari nimeanza kutafsiri hapa.
Sauti inakuwa inaingia moja kwa moja. Tisha mbele kidogo kwanza kama itawezekana.
Bwana, tukiwa na wadhamini wetu kabambe kabisa, wakizidi kutuwezesha na kutusapoti katika kazi hizi. Pembeni yangu nikiwa na mwamba wa kutokea katika sehemu fulani hivi hapa amenifuata hapa kwa ajili ya kugundua kazi hizi, na pia na mimi nikaona haitakuwa mbaya kama kidogo nitamuonesha kwa kile nilichokuwa nacho. Bwana, hii hapa ni mashine ya kwanza kabisa, episode ya kwanza, kitu safi wanaita Lost You Forever. Bwana, na Mr. Burudani mitamboni niite Yusko DJ. Unaweza kunipata kwa kupitia WhatsApp. Pia namba zangu ni zile zile, jumlisha 18152081037. Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp. Kumbuka hapa ni ya kwanza episode na Mr. Burudani. Bwana. Kama hivyo tu.
Bwana, jamaa ana kipaji afu inakuwa nimekaa ni kiududu sana. Ah, umeupiga mwingi bro.
Aya, asante sana, asante.
Kwanza nani ndo aliyekufunza mambo ya kompyuta sana? Naona umegusagusa mambo mengi sana.
Kwenye kompyuta unajua, kwenye kompyuta ni kwamba tu umekaa na kompyuta sana hivi ndo inakufanya yani mpaka moyo unaungana na kompyuta, sio kwamba nimejifunza, hapana. Ni ile tu kukaa sana kwenye kompyuta ndo ipo hivyo.
Hivi ikitokea mtu yoyote anasema mimi nataka ni msupport DJ Yusko, yuko tayari kusupport?
Kusapotiwa.
Ndio.
Mimi naweza nikasema hapana. Kwa maana mimi na management yangu tayari, mimi na manage yangu mwenyewe, unaona. Mimi sio kwamba
Wewe unajibeba mwenyewe au kuna mtu anakusupport kwa vifaa nini?
mimi najibeba mwenyewe. Unaona hivi vyote hapa nimenunua mwenyewe tu kwa kazi zangu hizi ninazofanya, pesa zangu hizi.
Vipi kule YouTube ishaanza kulipa?
Yeah, YouTube inalipa. YouTube inalipa. Ila kuna watu ambao unasikia wanasema kwamba YouTube mambo yalipia, hapana. Naweza nikasema YouTube inalipa. YouTube hailipi labda kwa hao wasanii, unajua tena labda wao wakiupdate movie zao ama muziki zao kule, unajua Mziki unakuwa na dakika 1, dakika kama dakika 3 hivi, dakika 2. Sasa wakiapply kule malipo kule YouTube na mziki wao una dakika 2, sasa uone watu ambao watawacha utakuwa kama tu ni 10,000, 1,000. Sasa ucheki hapo watapata shilingi ngapi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema YouTube inalipa.
Oh, kiasi gani kikubwa ambacho ushawahi kuingiza?
Ani kingi tu, unajua inatokana kama ni mimi na posti, kama si posti, yani inategemeana. Lakini kwa kiasi kikubwa sana ambacho mimi nishagawahi kuingiza YouTube kwa mwezi, naweza nikasema ni 1,500, yani 1.5K.
So guys, kama unavyosikia, so huu ni DJ Yusko, DJ kutokea hapa hapa Illinois, DJ ambaye anafanya vizuri sana. So ukitaka kuona klipu zake au movie zake ambazo anazitafsiria utamtafuta YouTube kwenye jina la DJ Yusko au Instagram kwa jina hilo hilo pia. So vipi, unaweza ukaambia neno gani la mwisho mashabiki zako?
Kwanza mashabiki zangu wote, kwanza niwaambie tu ya kwamba kazi zipo, na pia niwaambie kwamba vitu sasa hivi vinakuja na pia ni vingi. Kwa maana nimeandaa majabali tu, ni mwendo wa kushusha tu.
Guys, kama unavyosikia hapa, so na leo nao zako alikuwa ni Crazy Rich mliomo wa Basoka, mtu mwenye ubari wake na nyuma ya kamera yuko kijana Badi, umetisha sana.